Shalom, shalom. Ni Jumatano, Oktoba 27, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema mahali pasiri pake aliye juu. Neno letu la msingi linatoka katika Zaburi sura ya 90 mstari wa kwanza, nalo linasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Katika siku na nyakati za leo, wakati kuna shida nyingi na migogoro, kukiwa na hali inaonekana kuelemea na kusambaa kwa uovu kote duniani, wengi wanajiuliza, kuna tumaini lolote kweli? Lakini unaposoma maandiko utauelewa mpango wa kiungu wa Mungu kwa watoto wake katika ulimwengu uliojaa majaribu. Kwa mfano, katika Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, unatia moyo na kufariji sana. Unasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mahali pako katika roho ni mahali pasiri pake aliye juu. Hiyo ilikuwa ndio namna bora kabisa ambayo mtunga Zaburi aliiweka. Mstari wa pili ambao ni Zaburi 91 mstari wa pili unaweka mwanga zaidi juu yake na unasema, nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Hiyo ina maana kwamba Bwana mwenyewe ndio mahali pasiri, kwa sababu yeye ndio kimbilio lako na ngome yako. Kwa hiyo kwamba unakaa mahali pasiri pake aliye juu inamaanisha kwamba unakaa ndani yake. Na katika Agano Jipya mahali hapo panaitwa Kristo. Mtu akiwa ndani ya Kristo. Rejea kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tambua msemo unaosisitizwa hapa, ndani ya Kristo, ukionyesha kuwa Kristo ni mahali katika Mungu. Inawezekanaje mtu akakosa faida zote zilizo ndani ya Kristo? Haiwezekani. Ndani ya Kristo ni utukufu peke yake, wakati wote na milele yote. Ndani ya Kristo ni uzima wa milele yote. Umekingwa dhidi ya chochote cha kukudhuru, uovu na uharibifu. Ndio maana anasema katika Zaburi 91 mstari wa 7, tafsiri ya NIV, kwamba ijapokuwa watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa utukufu wako katika maisha yangu, kwa uwepo wako ndani yangu na unaonizunguka. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume nami itakayofanikiwa, kwa sababu ninakaa katika mahali pasiri pake aliye juu. Nakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Aliye mkuu anaishi ndani yangu, na ndani yake na kupitia yeye ninatawala na kuwa na ushindi uliojaa utukufu, ushindi dhidi ya shetani na vyote vilivyomo katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 2. Neno linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Na pia katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33 neno linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.